Iliyofungwa kupitia kwenye nafsi. Akili iliyofungwa kupitia kwenye nafsi. Akili iliyofungwa kupitia kwenye nafsi. Nifuate kwa makini sana sana. Akili iliyofungwa ama akili iliyorogwa kupitia kwenye nafsi. Wiki iliyopita niligusia kwa habari ya miguu iliyofungwa kupitia kwenye nafsi. Leo nagusia kwa habari akili. Akili ya masomo, akili ya biashara, akili ya mafanikio, akili ya kuongoza, akili ya huduma, akili iliyofungwa, lakini kifungo hicho kimekaa kwenye nafsi. Nifuate kwa makini sana. Kuna uhusiano wa kiroho. Kuna uhusiano wa kiroho kati ya nafsi yako na akili yako. Kuna uhusiano mkubwa sana wa kiroho kati ya maamuzi yako, mawazo yako na nafsi yako. Narudia tena. Kuna uhusiano mkubwa wa kiroho kati ya akili yako na nafsi yako. Kuna uhusiano mkubwa sana wa kiroho kati ya maamuzi unayofanya kila siku na nafsi yako. Kuna uhusiano wa kiroho kati ya mawazo yako ambayo unayawaza kila siku, yawe mazuri au mabaya, na nafsi yako. Kuna uhusiano wa kiroho kati ya yale ambayo unayatenda kila siku na nafsi yako. Imeandikwa, awazavyo mtu nafsini mwake. Kumbe hata mawazo ya biashara, mawazo ya kazi, mawazo ya huduma, mawazo yako yote yanaanzia nafsi. Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nafsi ikishawaza, nafsi inapeleka kichwani. Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa kifungo kikubwa cha watu, naulia tena mara nyingine, kifungo kikubwa cha maisha yako kipo kwenye nafsi yako. Uzima wa biashara, uzima wa kazi, uzima wa huduma yako, uzima wa biashara, uzima wa ndoa yako unaanzia kwenye nafsi yako. Nafsi ikishikwa, kazi imeshikwa. Nafsi ikishikwa, maamuzi yako yameshikwa. Nafsi ikishikwa, fikra zako zimeshikwa. Nafsi ikishikwa, utashi wako, furaha yako, amani yako imeshikwa. Ndio maana wachawi ama waganga, ili wamfunge mtu kwanza, wanawahi kwenye nafsi yake. Aliyeshika nafsi yako ndio anakontrol maisha yako. Narudia tena, kuna mtu amekuachia miguu, amekuachia kichwa, amekuachia mikono, amekuachia macho, lakini amekamata nafsi yako. Manake anakuwa amekamata mawazo yako, maamuzi yako, utashi wako, na hata mafanikio yako yanaanzia nafsini mwako. Nisema hata ujasiri wako unaanzia kwenye nafsi yako. Nafsi ikiachiliwa, ujasiri unarudi. Hata uponyaji wako unaanzia kwenye nafsi. Sasa kuna watu ambao wamerogwa, wamefungwa akili, wamefungwa ufahamu, hawawezi kufanya chochote, hawawezi kuamua chochote kwa sababu nafsi zao zimefungwa. Nafsi ikifungwa, akili inalala. Nisikia amina kwa Bwana Yesu. Nifuate kwa makini sana leo. Nafsi ikifungwa, akili imefungwa. Nafsi ikilazwa, akili imelazwa. Kuna muunganiko kati ya mawazo yako, akili yako na nafsi yako. Kuna wakati unasema ngoja nifanye jambo fulani, nafsi upande wa akili inafungwa, unasema pale pagumu pale, haiwezekani. Kumbe ulimwengu wa roho wamekamata nafsi, wanasema hakuna kuwaza, hakuna kwenda pale, hakuna kufanya ishi. Kuna mtu ana akili ya biashara lakini nafsi imekamatwa. Kuna mtu ana akili ya mafanikio lakini nafsi imekamatwa. Kuna mtu ana akili ya kwenda mbali kimaisha lakini nafsi imekamatwa. Kuna mtu anatamani nifike pale, niwe na kazi yangu na nyumba yangu na familia yangu, lakini nafsi Ya kuamua imekamatwa. Leo naingia ulimwengu wa roho, naiendea nafsi yako kokote ambako imefungwa, iachiwe kwa damu ya mwanakondoo. Haleluya! Ndio maana nikwambia kitu moja, ni watu wachache, yaani akili ambazo unatumia za kwako hata robo haijafika. Akili ambazo unatumia hata robo haijafika. Akili ikiachiliwa ni saa mtu ambaye anashtuka usingizini, hivi nimechelewa wapi? Shetani amekuachia akili kidogo tu. Huyu mzee anasema nilikuwa napata hela tu kulipa kodi ya nyumba basi. Mengine yote ni magumu. Kote haiwezekani. Kote haiwezekani, nafsi imekamatwa. Miguu haiendi. Akili imefikia mwisho. Kuna watu wako mahali hapa, akili imefikia mwisho. Kila jambo ni gumu. Kila jambo haliwezekani. Mimi nasema hivi, imeandikwa tunaweza mambo yote, tunaweza mambo yote, sio mawili, sio matatu, mambo yote. Maanake unaweza kufanya biashara, unaweza kuwa tajiri, unaweza kufanikiwa, unaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Hebu sema naweza yote. Hebu sema naweza yote. Naweza kufanikiwa. Naweza kufanikiwa. Naweza kuinuka tena. Ninaweza. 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 Mimi naweza mambo yote. Mtu asikwambie kwamba huwezi. Mtu asikwambie huwezi kufanikiwa. Kwa unafanikiwa na miguu sita. Ishi ni kwamba wameifunga nafsi yako. Mwingine anawaza mpaka anasema basi bana, anakuna kichwa hapati jibu. Kichwa kinamuuma, kinamgonga, anawaza asubuhi niamkie wapi? Nikaombe kazi wapi? Nifanye nini? Kumbe kwenye nafsi imekamatwa. Nafsi imekamatwa. Kwamba huyu kijana, huyu mama ana akili. Mungu alimpa akili. Shikeni nafsi. Kamateni nafsi yake. Nafsi imekamatwa. Mimi nakwambia baada ya ibada leo utaona wepesi kwenye maisha yako, utaona wepesi kwenye ndoa yako, utaona wepesi kwa watu wako, utaona wepesi, kila jambo litakuwa jepesi kwa damu ya mwanakondoo. Kuna mtu ameiteka jana nafsi yako, amekufanya kuwa mtumwa wa fikra. Ni mtumwa. Nilisema juzi, ni msukule anayetembea mjini. Ni msukule ambaye hajavua nguo, yupo tu mjini, lakini hajui kesho. Akili haioni kesho. Akili haini mtu mwingine anaishi, lakini hajui kesho itakuwaje. Akili imelazwa. Akili imelazwa. Unaongea fegi tu. Mimi nitachanganyikiwa, nitakufa tu. Si maisha yatakuwaje? Maisha yamefikia mwisho. Mimi nasema bado hujafika mwisho. Mungu anasema usikate tamaa. Sasa kuna watu ambao nafsi zimekamatwa, wamelazwa usingizi, wanatembea lakini hawaioni kesho. Akili huwa ina macho, akili huwa inaona, lakini bahati mbaya akili zao zimelazwa, nafsi imekamatwa. Huwezi kufanya maamuzi ya mafanikio. Huyu mzee anasema alikuwa analala anaamka tu nyumbani, analala anaamka anashinda nyumbani. Akili imekamatwa, miguu imekamatwa, nafsi imekamatwa. Wanasema tuone kama ataenda, tuone kama atainuka. Mimi nasema nataka Mungu anitumie kuwa baraka kwako. Nataka Mungu anitumie uwe ushuhuda kwako, na inawezekana katika jina la Yesu. Hebu sema amina kubwa kwa Bwana Yesu. Hebu fungua Biblia yako mara moja sasa, niingie kwenye maandiko alafu twende mbele, niachie baraka za Mungu kwenye maisha yako. Kitabu cha Yohana sura ile ya 5 na mstari wa 26. Uzima wa jambo lolote unaanzia kwenye nafsi yako.
Uzima wa akili, uzima wa ufahamu, uzima wa ndoa yako, uzima wa biashara, uzima wa masomo unaanzia nafsini. Uzima wa jambo lote, uhai, uzima unaanzia nafsini. Kitabu cha Yohana sura ile ya 5, Yohana 5 na mstari wa 26. Yesu anasema hivi, Yohana 5:26, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, kama vile Baba alivyo na uzima wake kwenye nafsi yake, ndivyo vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima kwenye nafsi yake. Unaona ule uzima ambaye Baba anao kwenye nafsi yake, ule uzima wa mafanikio, ule uzima akauchukua akampa na mwana. Naye ni mwana. Yohana 1:12. Yohana sura ya kwanza, tuone mwana huyu ambaye amepewa uzima kwenye nafsi yake. Uzima ni kila kitu. Yohana 1:12. Yohana 1:12. Tuone huyu ambaye kapewa uzima. Leo ni siku ya kuachia uzima kwenye nafsi yako. Yohana 1:12 nasema, naomba ufike hapo. Yohana 1:12 nasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Anasema Yohana, bali wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo kufanyika watoto, kuwa wana, kuwa watoto wa Mungu. Ule uzima kwenye nafsi ya Mungu, akachukua uzima huo akaweka kwenye nafsi yako. Uzima wa jambo lolote, narudia tena, uzima wa biashara, uzima wa ndoa, uzima wa kazi, uzima wa akili, uzima wa maamuzi kwenye masomo unaanzia kwenye nafsi. Nafsi ikichoka, akili inachoka. Nasema nimechoka akili. Kwenye nafsi kuna kumebanwa. Nafsi ikifungwa, akili imefungwa. Wepesi wa mawazo yako, maamuzi yako unaanzia kwenye nafsi yako.